Sisi kama wachezaji, benchi la ufundi tumejiandaa vizuri. Wachezaji wote mpaka sasa hivi hakuna mwenye majeraha zaidi ya Kambole, lakini pia anaendelea vizuri. Tuna imani mechi hiyo tutafanya vizuri, tutakuwa mchezo mzuri. Tunakaribisha yote muweze kuja na mashabiki na imani tutapata ushindi katika mechi hiyo. Kwa hiyo tumepoteza mchezo katika mechi ya kirafiki, lakini sisi kama wachezaji hamna lolote lilotuathiri, maana sio mara ya kwanza kupoteza. Hata mwaka jana tumepoteza hivyo, lakini tumekaa vizuri, tumepambana tuweze kuchukua kombe. Tuna imani sisi kama wachezaji hatujapoteza kisaikolojia, tupo vizuri na imani mechi ya kesho tunaweza kupata ushindi bila wasiwasi. Sisi tumejiandaa vizuri kama wachezaji na mpaka sasa tupo salama salmini, hatuna pressure yoyote ya mechi na imani kesho tunaenda kuitetea ngao yetu. Surprise mtaiona kesho hiyo hiyo, Mungu akijalia. Njooni kwa wingi uwanjani inshallah. Kweli imetuathiri, lakini hatuwezi kusema kama imetuathiri, maana wakati tunakwenda mapumziko mwalimu alitoa program kwamba kila mchezaji aweze kupata program, aweze kucheza, aweze kufanya mazoezi. Lakini kwa wachezaji wageni labda kwamba tulichelewa kuingia kambini kweli, lakini mpaka sasa hivi sisi mazoezi tunafanya vizuri, na mpaka leo hii tuna mazoezi ya asubuhi, wachezaji wote wana morali kuelekea mchezo wa kesho. Kila mmoja anaweza kupambania jezi ya Yanga na kuweza kufanikisha jambo la kesho inshallah.